Kusomea ufahamu. Wageni waheshimiwa, makasisi kutoka majanibu mbalimbali, madiwani wote mliofika, hamjambo. Ninawashukuru nyote kwa jitihada zenu kufika hapa ili kusherehekea siku ya watoto duniani. Sherehe hii ni muhimu sana kwani itawaelimisha wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. Watoto ni hidaya tupewayo na Maulana na tuna wajibu wa kuwalinda na kuwakidhia mahitaji yao. Watoto kama viumbe wengine wanafaa kuonyesha upendo na wao pia watajifunza kuonyesha upendo huo, kwani samaki mkunje angali mbichi. Mzazi yeyote yule anastahili kujua kwamba watoto wana haki ya kulishwa vyema, kuvishwa vyema na kupata mahala pazuri pa kuishi na kupumzika wakati uchovu umewazidi. Ni jambo la huzuni kutawaliwa na ubinafsi, kwani humfanya mzazi kutomjali mtoto hata kidogo. Tabia kama hii lazima ikomeshwe, kwani si vyema kumleta mtoto duniani kisha ukose kumtimizia mahitaji yake. Elimu ni muhimu katika maisha ya kila binadamu. Hivyo basi watoto wafikapo umri wa kwenda shule hawana budi kupelekwa. Wazazi wasiwapeleke watoto shuleni kwenda kuhangaika huko, bali na wasihi muhakikishe kuwa mahitaji yao ya shuleni yametoshelezwa. Elimu hii itawafanya watoto hao wawe viongozi bora wa taifa la kesho. Iwapo hatutawapa mafunzo tosha, basi hapana shaka kuwa taifa la kesho halitakuwa na ustawi. Natumaini mmebaini kuwa elimu ndio urithi mkubwa mzazi anaweza kumwachia mwanawe. Binadamu yeyote yule ana uwezo wa kufikiria na kuamua jambo. Watoto kama binadamu kamili wana haki ya kusikizwa. Wazazi tuwasikize wana hawa, kwani hata katika huo utoto wao wana jambo la kutekeleza. Tuwaelekeze na wala tusiwaamulie, kwani kuwaamulia mambo bila hiari yao tutaishia ningalijua kama isemavyo majuto ni mjukuu. Jambo ambalo hunikera zaidi ni jinsi tunavyowadhalilisha watoto wetu. Je, mtoto ana uwezo wa kufanya kazi ya shokoa? Wazazi, mbona tunawaigiza watoto hawa katika uwanja wa ajira na wangali wakebe? Watoto hawa wanaofanya kazi hizi na kazi hizi za sulubu mara nyingi hupatwa na ugongo mbalimbali. Miili yao ingali changa na haiwezi kuhimili uzito huo wa kazi. Watoto, natumai mnanielewa vyema. Sisemi mkatae kuwasaidia wazazi nyumbani, bali msikubali kuajiriwa. Ikiwa sisi sote tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha watoto wanapata haki zao, basi dunia itakuwa pahali pazuri pa kuishi. Itakuwa pahali pa kuishi. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Asanteni. Toa anwani mwafaka kwa makala haya. Kwa hivyo maswali ya ufahamu unapaswa kujibu kwa mujibu wa nini? Wa ufahamu. Toa anwani mwafaka. Anwani inapaswa kuwa kwa herufi kubwa na ipigiwe nini? Mstari. Kwa hivyo ulikuwa unapaswa kuandika pale haki za watoto. Nilikwambia mada lazima ifanye nini? Kwa hivyo ukiandika haki za watoto ni alama moja, na upigie pia nini? Mstari. Na uandike kwa herufi kubwa. Mwandishi anamaanisha nini kwa kusema watoto ni hidaya? Yaani ana maana kuwa watoto ni zawadi. Ni zawadi kutoka kwa Mola. Hivyo tu. Baada ya nitakusanya karatasi zote nione vile umefanya majibu. Tatu. Kwa nini sherehe hii ilikuwa muhimu? Sherehe hii ilikuwa muhimu kwa sababu ingewaelimisha watu wote Wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. Kwa hivyo ingewaelimisha watu wote. Na uongezee pale, ingewaelimisha watu wote, wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. Kwa hivyo nimesema kwa nini sherehe hii ilikuwa muhimu. Ingewaelimisha watu wote, wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. 4. Taja haki tatu za watoto zilizotajwa katika makala. Zilizotajwa haki hizo hapo ni tano peke yake ambazo zimetajwa pekee. Kulishwa vyema, kuvishwa vyema, kupata mahali pazuri pa kuishi, kupata elimu na haki za kusikilizwa. Ni hizo tu peke yake. Kulishwa, kuvishwa, mahali pazuri pa kuishi, kupata elimu na kusikilizwa. Nilikuwa nahitaji pale tatu pekee. 5. Taja methali mbili zilizotumiwa katika taarifa. Methali ya kwanza ni samaki mkunje angali mbichi, na ya pili ni majuto ni mjukuu. 6. Toa maana ya semi hizi. Semi ya kwanza ni kazi ya shokoa ni kazi ngumu. Ngumu tu hapo umeeleza ni kazi ngumu, usianze kuandika mambo mengine, ni kazi ngumu tu pekee. Bega kwa bega ni kwa pamoja, kwa pamoja. 7. Watoto wanashauriwa kufanya nini? Wanashauriwa kusaidia wazazi wao, lakini wasikubali kuajiriwa, ndio upate alama yako moja. Wanashauriwa kusaidia wazazi wao, lakini wasikubali kuajiriwa. Steve umeandika? 8. Taja neno lingine lenye maana sawa na Maulana. Maulana ni nani? Ni Mola, ni Mungu, ni Rabuka. Na wasihi na waomba. Wakebe ni wadogo. Ngoja.